Ni afueni kwa familia 157 za watu waliofariki kufuatia ajali ya ndege iliyotokea nchini Ethiopia mwaka 2019. Hii ni baada ya kampuni ya Boeing kukubali kuwa muundo waliotengeza ya ndege ulichangia kuanguka kwa ndege hiyo. Familia hizo sasa zimepata nafasi ya kudai fidia, kama anavyoarifu Raquel Muigai.
Katika makao ya Mzee Ibrahim Mohamed mtaani Kibra hapa jijini Nairobi, tamko la jina Abdullahi Ibrahim linazua fikra na hisia za uchungu. Abdullahi alikuwa mmoja wa watu 157 waliofariki katika ajali ya ndege ya Ethiopia tarehe 10 mwezi Machi mwaka 2019.
Yeye alikuwa anafanya na Almarai Saudi Arabia, ambao ana supervise kwa farm, unaona. Sasa yeye alikuwa iko na hiyo post.
Miaka miwili na miezi 9 baadaye, hata hivyo, watengenezaji wa ndege Boeing wamekubali kuwajibika vifo hivyo. Makubaliano hayo yaliyowasilishwa katika mahakama mjini Chicago yakitoa fursa kwa familia zilizo nje ya Marekani kudai fidia kupitia mahakama ya Marekani kuliko kwenye mataifa yao ambapo huenda matokeo ya malipo kuwa kidogo.
Itakuwa pia ni nafuu sisi tu tumalize maneno kwa haraka, sio kwenda kotini huku na huku. Wale wapendwa wetu hawako tena, hata tukipata nini haitatusaidia kuwarudisha hawa.
Atakuwa ameacha wale watoto wake vizuri, sana sana ni watoto wake ndio watakuwa na maisha mzuri. Juu wako watatu, kuna hao wawili wako high school, so tulikuwa worried itakuwa aje.
Kwa mujibu wa ripoti za mahakama, Boeing ilikiri kwamba ndege hiyo ilikuwa na hali isiyo salama, ikisisitiza kwamba haitajaribu kumlaumu mtu mwingine yeyote kwa ajali hiyo. Ndege hiyo ilianguka dakika chache tu baada ya kuondoka kutoka uwanja wa ndege wa Bole, Addis Ababa. Isitoshe, makubaliano haya yanapunguza uwezekano wa watendaji wa sasa au wa zamani wa Boeing kutoa ushahidi mahakamani. Inasemekana kuwa ni familia mbili pekee za waliofariki ambazo bado hazijatia saini makubaliano hayo.
Ndio mtu ukosea, hata mtu unaweza ua na Mungu akusamehe. Kama Boeing wamerudi chini mpaka wamekubali makosa yao, naweza advise hiyo familia ingine kama yetu wa accept tu kenye watapewa, iwasaidie na wa move on na maisha yao, na wale wa rest in peace. Sisi pia tungoje siku zetu.
Kampuni ya Boeing tayari inaendelea na biashara yake, ndege zao zikirejea angani baada ya kuzuiliwa kwa kipindi cha miezi 20. Ila kwa familia kama za Abdullahi, uchungu wa kumpoteza jamaa wao ungali upo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.